Ya kinywaji cha Firauni bado inamghilibu. Damu iliyo mishipani mwake ingali inaitisha kileo hicho cha sumu. A. Fafanua muktadha wa dondoo hili. B. Tambua maudhui katika dondoo hili. C. Fafanua maudhui uliotambua kwa kurejelea riwaya nzima. Haya ni maneno ya Sauni anawaambia akina Lonare na Mangwasha ambao walikuwa hospitalini wakimshawishi Mrima kurejea nyumbani. Kiini ni kwamba Mrima alikuwa amedinda kwenda nyumbani. Kwa sababu gani? Alikuwa na vishawishi. Kwa mfano, anasema kwamba mila haingemruhusu, angeambia jamaa yake alikuwa wapi siku hizo zote. Maudhui yanayojitokeza ni maudhui ya ulevi au matumizi ya dawa za kulevya na athari yake. Kileo cha Firauni kinachorejelewa pale ni pombe. Maudhui haya yanajitokeza katika riwaya nzima kupitia mhusika kama Mrima ambaye anashawishiwa kwa vijipesa ambavyo anachukua kule Pondamali na kwenda kulewa. Pia tunaona kule Pondamali kuna walevi tofauti tofauti ambao walikuwa wanaseseweka, wengine wanapiga kelele, wengine wanalia, wengine wanafanya mambo ya kiajabu ajabu. Kama yule aliyekuwa akiweweseka na kuita Maria. Pia maudhui hayo yanaendelezwa na Sagilu anapotumia kileo ambacho alikuwa amekatazwa baada ya kusikia kwamba Lonare alikuwa ameweza kushinda katika kura. Pia tunaona maudhui hayo yakiendelezwa na Ngoswe ambaye alikuwa mlevi, alipenda kunywa sana, na tunaliona hili likijitokeza pale anapokuwa katika hoteli ya Satan akizungumza na mzee wake ambaye ni mzee Sagilu. Naona anaanza hata kumjibu, anabwabacha tu, inakuwa ni athari. Unapata kwamba mtu akili yake kidogo inakuwa ni punguani. Haya, pia tunaona maudhui haya yakijitokeza kupitia kina Mama Pima ambao huuza vileo hivi. Pia maudhui haya yanajitokeza kupitia yanaendelezwa na vijana ambao wamekuwa ni changamoto kwa usalama kwa sababu wamemalizia kuwa walevi na kwenda kupora mali za watu. Swali la da, tambua mbinu za kimtindo kwenye dondoo hili. Mwanzo, kuna tamaa ya kinywaji cha Firauni. Hapo kuna istiara ambapo kinywaji cha Firauni kinasimamia pombe, kwa sababu tunajua Firauni kutokana na Biblia alikuwa na vituko viliweza kufanya na miujiza ikaweza kufanywa. Na hapa tunaona kwamba baada ya mtu kutumia kinywaji hiki anafanya miujiza, anaweza kutapika, anaweza kubwabacha maneno, anaweza kuitelekeza familia yake, anaweza kupora mali ya watu, anakuwa anajiwachilia hadi anakuwa na uvundo, ananuka, anakuwa mtoro kazini. Hivyo ni Kusema kwamba kinywaji hiki kinasimamia pombe. Aidha pia ukisikia Firauni, hilo ni jina lililotolewa katika Biblia, hivyo kuna litifati pale. Alafu ukiangalia sentensi ya pili, damu iliyo mishipani mwake ingali inaitisha kileo hicho cha sumu. Damu iliyo kwenye mishipa ya mrejelewa ambaye ni Mrima imeweza kupewa sifa za kibinadamu hivyo kwamba inaweza kuitisha jambo, inataka nini? Kilio cha sumu. Swali la E, umuhimu wa mandhari ya dondoo hili. Mandhari ya dondoo hili ni hospitali alikokuwa amelazwa Mrima ili aweze kushughulikiwa kimwili na kiakili, kwa sababu alihitaji matibabu ya ulevi. Haya, umuhimu wa mandhari ya dondoo hili. Mwanzo tunaona sifa yanabainisha sifa ya Mrima kama mwenye msimamo thabiti. Anakataa badan katan kwenda nyumbani kwake. Pia tunamuona akiwa mhafidhina na utamaduni. Anasema hamuoni kwamba mila hairuhusu mie nikatunzwe na mke kama mgonjwa. Pia tunamuona akiwa mdadisi. Anasema au mmesahau mikatale ya utamaduni kwa sababu mnaishi mjini. Pia tunaona maudhui sifa ya Lonare akimwambia, ambapo tunamuona kama mshauri mwema, anamwambia Mrima, sikiliza Mrima, maisha ni mafupi sana, ndio maana watu wengine huhiari kuishi peke yao badala ya kukimbiza watu wasiowathamini. Wewe unathaminiwa sana licha ya kwamba uliteleza vibaya. Ya nini kuwakimbia watu wanaokuthamini? Pia tunamuona akiwa mdadisi. Pia tunaona sifa ya Mangwasha ambapo anamuuliza ni mdadisi, anamuuliza Mrima, mila zipi hizo mume wangu, nani asiyejua uliopitia? Pia tunamuona akiwa mshawishi. Naambiwa kwamba iliwachukua Mangwasha na Lonare muda mrefu kumshawishi Mrima kurejea nyumbani, na mwishowe alikubali shingo mkingamo. Haya, pia tunaona sifa ya Sauni ambaye ameshatamauka. Anasema huyu anataka kurudi majani tu. Damu iliyo mishipani mwake ingali inaitisha kileo hicho cha sumu. Pia tunamuona Lonare anapomwashiria Sauni kunyamaza akiwa mwenye busara, kwa sababu hata angesema kauli hizo hazingemsaidia Mrima. Pia tunaona maudhui yanayojimuzwa pale kama vile maudhui ya ulevi ambayo yamepelekea kulazwa kwa Mrima hospitalini, na athari yake ni kwamba alikuwa ameweza kujisahau hata kimwili na kukosa kujiwajibikia. Pia kuna utamaduni, siwezi kuvunja mila kwenda kutunzwa kama mtoto.
Hamuoni sina kazi, sina chochote. Pia tunaona maudhui ya nafasi ya wazazi kwamba wao ndio wanafaa kuwajibikia wanao, lazima wawape watoto malezi na pia vyakula. Pia tunaona ndoa, maudhui ya ndoa ambapo kuna wanandoa wawili pale, Mangwasha na Mrima. Na tunaona Mangwasha akiwa mwenye utulivu anapomuuliza mumewe mila zipi hizo. Pia tunaona maudhui ya umoja pale ambapo Mangwasha na Lonare wanashirikiana ili kumshawishi Mrima kurejea nyumbani. Pia tunaona maudhui yapi tena? Haya, licha ya hayo, umuhimu mwingine wa mandhari haya ni kwamba tunaona si mbinu tofauti zikijengwa kama vile adha iliyoje hapa. Hiyo ni nida. Samahani. Adha iliyoje. Pia kuna maswali balagha. Kwa mfano, nitawapa nini watoto wangu? Hamuoni sina kazi, sina chochote. Swali balagha. Ya nini kuwakimbia watu wanaokuthamini? Haya. Pia tunaona mbinu ya dialojia. Siwezi kuvunja mila, sikiliza Mrima, Lonare. Hata ni mazungumzo. Kwa sababu dialojia ni baina ya watu wawili, lakini hapa tunaona zaidi ya watu wawili wakizungumza ambao ni Lonare, Sauni. Pia kuna nahau alipopata nafuu. Alafu alikataa badan katan ni msemo kwa kumaanisha kwamba amekataa kabisa. Pia tunaona maudhui mengine ambayo yanajitokeza. Mrima alikuwa na tatizo, ni madhila. Alafu pia tunaona maudhui ya uwajibikaji. Kina Lonare walifika kumchukua Mrima kutoka hospitalini. Kuna mbinu ya nahau, kukuchimbia kaburi, kumaanisha kwamba mtu anataka kuharibia maisha yako. Alafu pia kuna maudhui ya dini, lakini haikuwezekana kwa sababu Mungu anakupenda. Pia kuna ujenzi wa jamii mpya. Nataka niishi peke yangu kwanza, nianze maisha mapya, nipate kazi, ndipo niweze kuishi na kuitunza jamaa yangu. Vinginevyo sitoki hapa. Kulikuwa na ujenzi mpya ambapo Mrima anataka kubadilisha maisha yake. Pia tunaona shughuli za kiuchumi ni kwamba lazima mtu atafute kazi ndipo aweze kuishi na kuitunza jamaa yake. Alafu pia kuna taharuki. Je, Mrima ataweza kupiga teke uraibu wa pombe? Pale Sauni anapouliza, mnafikiri hata mkimpeleka nyumbani ataupiga teke uraibu wa pombe? Hadi wakati mwingine, nimekuwa ni nahodha wako Bi Kerubo. Usisahau kucomment, kushare, kusubscribe na kuwaita wenzako katika mtandao huu. Kwaheri.